Moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii mapema hii leo ni ile story ambayo ni mwendelezo wa ile story ya Masanja Mkandamizaji pamoja na mke wake. Tunafahamu kabisa kwamba siku kadhaa zilizopita moja kati ya makatibu wa kanisa la Masanja ambalo linafahamika kama Feel Free Church aliweza kujinyonga kwa kile ambacho kilidaiwa ni mahusiano ya kimapenzi kati yake pamoja na mke wa mchungaji Masanja. Sasa kipindi ishu zote hizo zinatokea, tunafahamu Masanja hakuwa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Masanja sasa amerudi na unaendelea mkesha mfungo wa siku 5 kanisani kwake. Mapema hii leo kunayo maneno ambayo ameweza kutamka Masanja Mkandamizaji mwenyewe, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Emmanuel Mgaya ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 25 ya Disemba ya mwaka 1985. Kunayo maneno ambayo ameweza kuyaongea. Najua mtazamaji wangu siwezi kukusogeza na kila kitu ambavyo ameweza kukiongea, lakini nitajitahidi kuweza kukusummarize. Na kwa upande wake Masanja ni mmoja kati ya watu ambao anaonekana hana shida kabisa kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuonesha kwamba mke wake maybe alifanya mapenzi na yule jamaa ambaye amejiua na vitu fulani kama hivyo. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho mwishoni mwa video hii, naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya media na zile information zote kale ambazo una deserve kuzipata kutokea hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. E bana, as I told you before, kama ni mgeni, maandishi chini ya video utaona bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushakuwa moja kati ya familia ya Elly Media, na zile information zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. E bana, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mnatusupport sana kwa kazi zetu, lakini wanetu kutoka ndani mipaka ya 256 Uganda pia ni wana ambao tunawa appreciate kwa kile ambacho mmekuwa mnakifanya. Wanetu kutokea pande tofauti tofauti, bila kuwasahau 255 Bongo Tanzania pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love sana, na sisi tuna appreciate ule unyama ambao mmekuwa mkiufanya. E bana, let us continue with such kind of spirit. Mnatufanya tuendelee kujifunza energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho mmekuwa mnastahili kukipata. E bana, moja kati ya maneno ambayo Masanja ameweza kusema ni kwamba hawezi kumwacha mke wake, na alichokisema amesema kwamba aachane na uchungaji kwanza, aweke pembeni na kanisa aweke pembeni, aje kwenye maisha ya kawaida. Alichokisema Masanja ni kwamba hata akimkuta mke wake anafanya tendo hawezi kudili na mke wake, anamweka pembeni, lakini yeye atadili naye ni yule jamaa ambaye amemkuta na mke wake. Ni moja kati ya kauli ambayo inazidi kutengeneza headline tofauti tofauti. Ni moja kati ya kauli ambayo inazidi kutengeneza maswali tofauti tofauti kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Masanja pamoja na mke wake. Lakini pia tunafahamu kabisa kwamba Masanja na mke wake ni mmoja kati ya watu ambao hawajaonekana kwenye msiba wa aliyekuwa katibu wa kanisa lake ambaye alijiua na kuacha ujumbe tata, ujumbe ambao unaonesha the way ambavyo amekufa kwa hisia za mke wa Masanja, yani amekufa kwa sababu ya kumpenda sana mke wa Masanja, na ndicho kitu ambacho kimeweza kutengeneza maswali tofauti tofauti. Ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wanajiuliza ni issue gani ambayo iko hapo katikati ikimhusisha Masanja pamoja na katibu wa kanisa lake ambaye amejitoa uhai kwa kile ambacho kilidaiwa kwamba ni penzi la mke wa Masanja. Taarifa kutoka kwa polisi pia zimeshatoka zikiwa zinaonesha the way ambavyo mke wa Masanja pamoja na aliyekuwa katibu walikuwa ni watu ambao walikuwa na mawasiliano, na mawasiliano hayo yalikuwa ni mawasiliano ambayo upande mmoja ulikuwa unahitaji mapenzi, lakini kwa mke wa Masanja ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa hahitaji mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na jamaa ambaye amefariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi kutengeneza maswali tofauti tofauti, kinazidi kuleta vichwa vya habari tofauti tofauti miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia sakata hili la Masanja Mkandamizaji, mke wake pamoja na katibu ambaye alijitoa uhai. Sasa vitu ni vingi. Chris Mauki pamoja na mke wake ni watu ambao Walijitoa kwa namna moja ama nyingine kuweza kumtia moyo Masanja na kuweza kuambia watu kwamba ifike wakati tuanze kushabikia vitu vya msingi, kutokana kwamba Masanja alivyofungua kanisa lake watu wengi hawakuonekana kumsupport, lakini watu wengi wameweza kuonekana baada ya issue kuwa imetokea ambayo inahusisha familia yake moja kwa moja, issue ambayo pengine inaonekana kumdidimiza Masanja Mkandamizaji kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu picha linaonyesha kwamba mke wake alishiriki tendo pamoja na jamaa ambaye alijiua, ambaye pengine watu wengi hawana tena nafasi ya kuweza kusikiliza upande wa pili, wanachokisikiliza ni kutoka upande mmoja. Bana, nategemea kunavyo vitu vingi ambavyo pengine tutazidi kuvifahamu kutoka katika sakata hili the ambavyo linazidi kuendelea, lakini pia kikubwa ambacho bidi kifahamu, Mwijaku wengi tukimfahamu kama Mwambe Baton na wengine pia wanamfahamu kama DC wa Insta, ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuchangia maoni yao juu ya sakata hili la Masanja pamoja na mke wake. Na maoni yake DC wa Insta alikuwa ameyaelekeza kwenye upande wa mwanamke kwa kudai kwamba pengine mke wa Masanja ni mmoja kati ya wanawake ambao wana tamaa, na aliweza kumpa pole Masanja Mkandamizaji kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Na Mwijaku pia aliweza kutoa tahadhari kwa yule yeyote ambaye ataweza kuchezea mke wake na kusema kwamba anaweza akaja kufanya kitu ambacho pengine si kizuri. Kwa hiyo watu wengi waliweza kuchangia maoni tofauti tofauti, lakini MC Galabi pia ni mmoja kati ambao waliweza kumpa moyo Masanja Mkandamizaji kwa kile ambacho kimeweza kutokea na kuweza kumtia moyo kwa namna moja ama nyingine kwamba hichi ambacho kinazidi kutokea this time around pengine ni changamoto tu ambazo kila mwanadamu na kila binadamu ameweza kumbwa nazo. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen. Lakini mwishoni mwa video hii nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Maoni yako utaniwekea kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuwa kwamba tutashajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Bana, shout nyingi ziende kwa Angelina Kasembe, Naima na Joe, Hashim Chaoga, Kafas Nkolongo, lakini Drama TZ, Mtoto Media, Chapo TV, East Vines, Bongo True, Soka Online TV ni watu ambao wamekuwa wakishow love sana kwa comment section. Tuna appreciate the love you have been shown to us. We do say thank you for each and everything. And as I told you before, ukiweka maoni yako kwa comment section utakuwa like nobody's business. I think you already know what it is. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukiunlock yale maentertainment yetu makali, na don't get it twisted. Usiende sehemu yoyote, don't go nowhere. I got no more to say na sign out. Boom shakalaka.